Nimeelekezwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Neema.
Ndio.
Amenielekeza kwa sababu nilikuwepo nyumbani tu muda mrefu, nilikuwa siendi kanisani. Nilikuwa nawaza niende kanisa wapi, nikawa sijapata amani. Kuna baadhi ya kanisa, kuna makanisa ambayo nimeenda kama mawili mara moja moja, lakini nikawa sijapata amani. Na nilikuwa natoa fungu la kumi, baadaye nikawa nimeacha, nikawa tu sipati amani. Sasa nikawa nakaa tu nakaa tu nakaa. Sasa Neema akawa amenishangaa, anasema kwa nini uendi kanisani utoe fungu la kumi? Na ndio maana umepata shida, kwa sababu kanisani ni kazini nilipata shida, yaani kuna mambo ya hapa na pale yalitokea, kukawa nimetokea kusimamishwa, naambiwa nitabadilishwa ofisi, na nilikuwa naona ni vitu ambavyo vinatokea ni mambo ya giza. Basi Neema akaniambia mimi naomba uende kwenye hilo kanisa utasaidiwa. Nilikuwa najipanga niende kwenye hilo kanisa ambalo nilikuwa naendaga wakati wa nyuma. Akaniambia mimi sipati amani wewe kwenda kule, mimi naomba tu uende kule. Lakini kabla ya hapo nikamwambia naomba unipatie namba ya mchungaji niongee naye nimueleze ili nikifika awe ana taarifa na mimi. Akawa amenipatia. Mchungaji akaniambia nilikuwa na shida ya ukame. Yaani kwenye kuomba nilikuwa siwezi kuomba, yaani mpaka nitafute kitu cha kuniboost. Labda nisikize mchungaji ambaye mahubiri ambayo yana maombi na mimi hapo ndo naweza kuomba. Lakini nilikuwa siwezi kuomba peke yangu, kusimama niombe nilikuwa siwezi. Basi mchungaji nikamweleza, akaniombea. Alipomaliza kuniombea nilikuwa nasikia bubujiko, nikawa naomba naomba naomba. Akaniambia basi wewe endelea kuomba, mimi nakata simu. Nikaomba, nikasifu kwa muda mrefu bila kuchoka. Basi nikaazimia nikasema ngoja Ijumaa nitakuja. Akawa amenipa ratiba, nikasema nitakuja, natamani nifike hapo. Basi Ijumaa nimefika, nikawa nimekaa pale, tukawa tumeomba. Tulipomaliza mchungaji akaniita akaniombea. Kabla ya hapo mchungaji alipofika akaniambia naona umefungwa kwenye miguu, umefungwa. Lakini mimi nilikuwa sijamwambia wala kitu chochote, ila mimi mwenyewe ni shida ambayo nilikuwa naiona muda mrefu, naota nimefungwa miguu, nimefungwa mikono. Kwa hiyo nilikuwa nikianza kufanya kazi sipige hatua. Nikianza kufanya kazi kama ni kiwandani, unaweza ukashangaa kile kiwanda kinafungwa. Nilikuwa nafanya kazi Musoma, kiwanda kikafungwa.
Yaani kwa hiyo wewe ukifanya kazi kiwanda kinafungwa.
Kwa wakati ule kiwanda kile kilifungwa, yani nilikuwa nimeanza, yani kisha fikia tu level fulani, yani mambo yanaharibika.
Kinafungwa.
Kama hakijafungwa basi mimi nitaacha. Basi nimefika tena hapa nikawa nimepewa ofisi nzuri, kazi nzuri. Baada ya hapo nikawa naendelea endelea tena, yakatokea kama yale yale, kama kuachishwa kazi, kama kubadilishwa, hata sielewi. Sasa nikawa nakaa ndani nafikiria, nasema mbona mimi kila nikipiga hatua narudi nyuma, napiga hatua narudi nyuma. Nilikuwa sifikiri tena kama ni vile ninavyoona nimefungwa, nilikuwa sifikiri. Basi mchungaji alipofika hapa akaniombea, na nilikuwa yani aliponiombea wakati ule kwa kweli nikawa najihisi kabisa nimefungwa tena kwa wakati ule. Nikawa najihisi nimefungwa, siwezi kupiga hatua mpaka nikaanguka hapa.
Hujawahi dondoka
Nilikuwa sijawahi kudondoka hata siku moja.
hata siku moja.
Hata siku moja.
Lakini jana ulidondoka.
Yaani nilishangaa kwamba nimedondokaje, yaani nilishangaa nimedondokaje.
Nini kilikudondosha wewe?
Yaani hata waombe waombeje, mimi nilikuwa sidondoki hata siku moja.
Sasa jana ulidondokaje?
Yaani hata sielewi, niliona tu yani nimefungwa miguu, yaani nikawa nafanya fanya hivi nikashangaa chini.
Ukashangaa chini.
Yaani nikashangaa.
Ah, sasa ngoja, ukudondoka wewe, alidondoka aliyekuwa amefunga mikono.
Amen.
Simpigie Yesu mikono. Ah.
Basi
Yaani hata ombaji udondoke. Au ulikuwa unajikaza hivi?
yaani sijikazi, yaani niko mkavu, sijikazi kabisa. Basi wakati ule kuna vitu vingi vimetokea, lakini sasa nikawa na wakati ule niko kwenye ibada, nikawa nimekaa pale, nikawa nawaza, nikasema sasa kwa sababu nilikuwa natamani kutoa fungu la kumi wakati ule ninaomba kule kazini, kwa sababu vitu vilikuwa vinatokea naona. Lakini nilivyokuwa naona, nilikuwa naona kama sina msaada, yani kabisa naona kazi naenda kupoteza, lakini sina msaada, ila anatokea mtu ameshika jani ananipa jani hivi, hilo jani naona limeandikwa Jesus alafu na zaka. Baadaye ananiambia hii zaka achana nao, lakini wewe dili na hili jina, na jina la Yesu. Kwa sababu nilitambua kabisa kwamba ni kweli nilikuwa sitoi zaka, ndio maana kazi yangu inashindwa kulindwa. Basi nikawa naendelea, Mungu akawa ananipigania hivyo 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 hivyo, ananipigania. Wakati niko pale nikawa nawaza, nikasema Mungu wangu, nitatoa wapi fungu la kumi? Nifanyeje nitoe hapa fungu la kumi? Nifanyeje? Nikawa nafikiria, nawaza waza tu moyoni.
Andiko lile likanijia, nadhani liko Luka, inasema kwamba pale Yohane Mbatizaji alipokuwa na wanafunzi wake, aliposikia yale matendo ya Yesu anavyoyatenda na wameshuhudia huku, wameshuhudia huku, na yeye akapata zile habari, akawatuma wanafunzi wake akaambia, nendeni mkamuulize kwamba yeye ndio yule Kristo au tumngojee mwingine.
Sawa.
Aya, walipoenda wale wanafunzi wake kumuuliza, Yesu akawajibu akawaambia, nendeni mkamwambie Yohane Mbatizaji kwamba viziwi wanaona, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea na maskini wanahubiriwa habari njema.
Sawa.
Nikasema sio ndio jibu langu hili. Nikapata amani, nikasema nitatoa hapa hapa na nili.
Ukapata amani. Sasa wewe ukawa unaona nini sasa? Baada ya hapo
Nikapata amani, nikapata amani. Wakati ule sasa tena kuna huyo mtoto, huyo mama ameshuhudia mtoto alikuwa anaombewa, alikuwa anaumwa hapa. Wakati ule napata hayo maelekezo, yani yule mtoto alikuwa yuko hapa, alikuwa yule mama alikuwa amembeba. Mimi nilikuwepo wakati anaombea, watu wengine walikuwa wameshaondoka.
hawezi,
Yule mtoto alikuwa hajiwezi. Mtoto ni mkubwa kama vile mnavyomuona, lakini alikuwa amebebwa kama katoto kadogo.
amelegea.
Sasa wakati amefika hapa, mtoto ameombewa akatapika, mtoto akapata nguvu akawa amekaa pale. Baadaye akasimama akaanza kukimbia na mchungaji hapa anamwambia ruka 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 ruka, anakimbia. Yani nikawa nashuhudia kwa macho yangu, nikasema Mungu wangu, huwa naona kwenye TV, siamini kama ni kweli ni nini, lakini mimi naona kwa macho yangu leo.
Kwa hiyo wewe kumbe kuna sehemu unaingia kanisani unasali lakini uamini kama mambo hayo yanaweza kutokea.
Nilikuwa siamini, maana watu wengine wanasema wengine wanajifanyisha, wanafanya. Sasa mimi kwa sababu sijawahi kuhudhuria.
Ah, umenifungua macho. Na humu atakuwa wapo. Na humu atakuwa wapo. Yanatendeka mambo alafu hawaamini. Mtu amepona uvimbe hawaamini. Ila aliyeponywa ndio ataamini. Si ndio? Aliyeponywa uvimbe simama. Simama aliyeponywa uvimbe. Simameni tu haraka haraka, angalia wote au uvimbe. Nyinyi mkisikia tunabahatisha upako, hatubahatishi upako. Wote wanaamini hao waliopokea. Au ukiwaambia hey, Yesu mnamwamini, wanamwamini kwa sababu wanajua maumivu alikuwa anapitia. Mpe Yesu makofi. Naomba mketi. Sio watu wapo wengi. Mama si magonjwa gani, si mavitu gani, wengi sana. Kwa hiyo humu ndani na pia watakuwa wapo ambao hawaamini. Yaani amekaa anasikiza neno lakini haamini kwa Mungu anaponya. Kwa sasa baada ya kumwona mtoto pale ndio ukapata jibu la maswali.
Yaani wakati ule namuona mtoto, naona hayo maajabu yanatokea, mtoto amepona kabisa, ambaye mimi mwenyewe nimemshuhudia hawezi kutembea.
Na lingine
Kingine ni yani nilishangaa ni vile vitu ambavyo nilikuwa naviona kwamba mchungaji anaviombea bila kumwambia. Na nikiwa kule nyumbani nikiwa sijiwezi, nilikuwa nimechoka, nilikuwa niko naomba kwenye maombi. Kuna mchungaji mmoja ambaye yeye yuko hapa, huwa najiconnect naye, nakuwa naomba yani kwenye ibada tu kama zishapita za zamani, nasikiliza mahubiri, naomba naomba naomba. Sasa nikawa naona kuna paka anakuja, paka anashika nguo yangu. Mimi haning'ati. Yaani nikiomba nikiomba nikiomba, nikimtoa nikimtupa kule, anarudi tena. Nataka nimkanyage, naogopa, naona kama ana meno makali, nikimkanyaga atanichoma. Sasa naogopa nikimtupa kule anarudi tena anang'ata nguo yangu. Wakati yule mchungaji anaanza kuniombea jioni, akasema nimekuona wewe paka umeshika nini? Umeshika nguo yake, achia nguo yake. Nikawa nimeshtuka, yani mpaka nikasema Mungu wangu.
nasema naongea na mtu gani huyu? Ama urafiki yangu kashanipoteza mimi ni mganga wa kienyeji nini huyu? Unajua watu wanajua waganga wa kienyeji ndio pekee yao wana mapepo ya utambuzi wanaona.
Hapana, mimi niamini Mungu kwa sababu hata rafiki yangu pia alipata amani. Akasema mimi, yani akasema mimi sipate amani wewe kwenda kule kwenye hayo maombi ya mama. Mimi naona tu uende kule. Nikasema hata mimi nimeanza kuanza toka asubuhi mpaka sasa hivi saa 12 jioni sijapata amani ya kwenda kule. Akasema wewe nenda tu basi kule kesho. Ndo basi. Basi mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Asante.
Umepata nini sasa moyoni mwako? Umepata nini moyoni mwako sasa tangu umefika?
Nimepata amani. Mimi nilikuwa nampenda sana Mungu. Yaani sio nilikuwa nampenda sana Mungu, nampenda Bwana Yesu. Mimi nilikuwa ni Mkatoliki. Yaani nilikuwa na, yaani Mungu alinitoa mbali. Nilikuwa kuna kitu nilikuwa naumwa, lakini nikatembea ninavyoweza, lakini nilishindwa, nilitumia pesa mpaka nikashindwa. Baadaye nikawa nimepata tu amani ya kumtafuta Mungu. Nikamtafuta Mungu, nikamtafuta Mungu, yani nikapata kiu. Kwa hiyo Mungu akajaza upendo sana moyoni mwangu. Yaani nilikuwa hata nikiona gari imepita, yani sijui naona nini. Yaani nisitamani gari, Sitamani nyumba, sitamani chochote, yaani namtamani Mungu, tunatamani kuishi utakatifu. Kwa hiyo nikapitia misukosuko mingi sana, lakini Bwana alikuwa yuko pamoja nami na alikuwa ananishuhudia kupitia watu, anasema mwambieni fulani sitamwacha, nitatembea naye mpaka mwisho. Basi nikawaza nikasema sasa nifanyeje? Nilikuwa nimeokoka kwa Mwakasege, lakini nikawa siendi kule kwa warokole, nasema warokole mimi hata siwaelewi, wanaomba kwa sauti sana, mimi sipendi kuomba kwa sauti, napenda niombe taratibu. Kwa hiyo yani nikawa naendelea kwenda Roma, naendelea kwenda Roma. Baadaye nikasema nifanyeje? Nataka kumtumikia Mungu tu, nifanye nini?
Okay.
Ndio nikasema aha, kuna masista watawa, nadhani kweli nikienda nitakuwa naongea na Mungu usiku kucha. Nikasema ngoja niende kule kwa watawa. Watawa walikuwa wanivutii, lakini nilikuwa nakaa na masista baadhi. Nikawa nauliza kwa nini mmekuwa watawa? Wakasema yani sisi tukienda kule ule wimbo wa mwana kondoo, sisi tukishafika kule mbinguni tutakaa mkono wa kuume wa Mungu, ule wimbo wa mwana kondoo tutakuwa tunaimba sisi, maana sisi ni watawa. Nikasema kwa hiyo sisi hatutaimba. Wakasema kwa hiyo hatutaimba sisi, tutaimba.
Haya mama, inatosha mama, barikiwe sana.
Kwa hiyo nikawa naenda kule. Kwa hiyo yani ninachotaka kusema nini? Ule upendo ulikuwa umeisha. Yaani nilikuwa niko mkavu. Baada ya hapo yani nilikuwa nasikia tena ile hali inarudi. Amen.
Kwa umesikia sasa hivi furaha. Naona unacheka mwenyewe sasa hivi.
Nasikia.
Ah! Pigie Yesu makofi tafadhali. Jamani, mpe Yesu.